Ukaguzi huo uliongozwa na mkurugenzi wa manispaa hiyo ndugu Amur Ali Musa umefanyika kwa maeneo ya skuli hiyo pamoja na dahalia, ambapo imegundulika kuwa kuna mrundikano wa wanafunzi katika vyumba vya kulala, hali inayotishia usalama wao hasa katika suala zima la uvutaji wa hewa na mwangaza kuwa mdogo. Wamesema pia kuna mchanganyiko katika vyumba vya kulala kwa kuchanganyika wanafunzi wakubwa na wadogo, hali inayoweza ikawa chanzo cha kufanyika vitendo viovu, na akatoa muda wa wiki moja kwa skuli hiyo kufanya marekebisho mapungufu aliyoyaona na kuwataka kuwachukulia hatua ambapo hawatojirekebisha.
Hii hali sijaridhika nayo bado.
Sawa.
Naomba so for how long? Lakini hapa choo kiwe na mlango, kiwe na mlango.
Yeah. Sawa. Eh.
Choo unakuwa comfort, una relax, uko chooni, unakumbuka, unafikiri, unawaza.
Yeah. Ukiwa kwenye privacy. Eh. Sawa.
Chumba kimoja si kwa wanawake, si kwa wanaume. Chumba kimoja hakina uwezo wa kuchukua idadi ya wanafunzi waliokuwepo. Chumba kimoja pale kuna watu 10, watu 14, watu 12. Na idadi ya malipo tumetajiwa pale kwa mwaka wanalipa kiasi gani. Sasa chumba kwanza kuna tatizo la ventilation, kuna tatizo la ile breathing kwa mtoto, then kuna tatizo hygienically, watawashwa pale, maradhi ya ngozi yanaweza yakatoka.
Wanafunzi wa skuli ya Trifonia wamesema hali hiyo sio nzuri, kwani hupata shida wakati wa joto na baridi kwa vile vyumba vyao havina dari na huvujisha wakati wa mvua, huku uongozi wa skuli ukiahidi kufanya marekebisho ndani ya muda uliopewa.
Wito wangu kwa uongozi wa shule ipokee amri iliyopewa, ifanye marekebisho kama walivyotaka wakaguzi walivyosema, walikuja kusema wenyewe hali hairidhishi, basi ifanye vile wanavyotaka wizara.
Asilingane kwa sababu na hali halisi nilivyosema na kweli ninavyoishi. Kwa hiyo wanaweza wakabadilisha, wanaweza wakajirekebisha.
Hii ni mara ya pili kwa skuli ya Trifonia Academy kufanyiwa ukaguzi na Baraza la Manispaa Magharibi B katika kipindi cha takriban mwezi mmoja, ambapo mwalimu mkuu amekiri kuwepo kwa matatizo hayo na kuahidi kurekebisha.
Nitoe kama nilivyosema ndani ya wiki hii. Hii wala hujaniambia wewe, ni mimi nilianza kukuambia tangu kule kwamba ndani ya wiki hii nitarekebisha. Tena nitaomba namba zako, ninapomaliza nikupigie kabla hiyo Jumatatu.
Mimi nitakuja, nakupa Jumatatu tu. Mimi nitakuja Jumatatu ukijali.
Nakupigia. Nikupigie simu nikwambie bwana nimesharekebisha yale mambo.
Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi B, Farhat Sheha.